Hela yangu unanipa unipi?
Baba,
Hela yangu unanipa unipi? Hela yangu unanipa unipi? Ha? Vipi? Leta hizi hela. Ha? Unajua zitakupasua, utajua sisi ni Gen Z, sisi hapana mchezo. Ha?
vipi baba?
Ya fresh fresh.
Pale 23 ni ngapi? 323.
Hapa so moja tu.
100?
100 tu.
100 fresh. Tuweka twende zetu.
Ah, fresh baba. Ya twende. Maisha ya boda boda haya ngumu.
Na yule pia.
Hapa hapa hivi. Pia maisha ya boda boda haya. Ya boda boda haya. Haya ngumu baba.
Nashukuru sana.
Ya. Aha. Vipi tena 100?
Sikubaliana pale 100.
Ah, buda ilikuwa 500.
Wapi tena? Baba, mimi ni mchungaji. Siwezi kukudanganya.
Pia mimi nachunga abiria hapa. Ndio maana nimesema 500 ukadhani 100 ni mchezo hapa. Nikasema 500. Ha? Utajua mimi ni Gen Z. Nikasema 500.
Basi wewe kwenda na fujo sasa.
Hela yangu unanipa unipi?
Fujo sasa.
Hela yangu unanipa unipi? Ha? Vipi? Ha? Kwenda nyinyi wale mapasta wale wale tu. Ha? Vipi? Mimi kajua wewe ni pasta wewe. Chezea akili wewe. Chezea akili. Hii ni Kanairo. Mimi hapana nataka mchezo. Vipi huyu? Vipi huyu? Utajua hii yetu ni Kanairo. Jamaa anajifanya chizi, ananiambia ni mchungaji. Pia sisi tunachunga abiria sisi. Eh? Mimi hapana cheza kama mchezo. Eh? Atajua hii ni Kanairo, lazima uishi na ujanja. Hii ni Kanairo nakwambia, lazima uishi na ujanja. Mimi hapana nataka mchezo. Kazi ya boda boda ngumu hivi alafu aleta mchezo. Utajua hii ni Kanairo hii. Ah? Ah, wazi. Hiyo fresh. Hiyo nimekafunga, hii ni Kanairo. Hapana leta mchezo. Hapana leta mchezo kwa kazi.
Vipi tena? Hey. Hey. Vipi tena? Hey. Vipi tena hii maisha boda boda haya? Hey. Vipi tena? Hey. Hey, maisha boda boda haya. Ha? Vipi na nimetoka pale vizuri? Kabeba huyo mchungaji. Vipi? Hey, maisha boda boda haya hapana. Vipi? Vipi? Najaribu kuhakikisha iwake. Kwani vipi? Hai. Hii kwani kitu iko sawa vipi? Vipi? Hii katoka nayo ilikuwa vizuri. Kwani vipi tena? Ha? Vipi tena? Kiki iko sawa. Ha? Vipi? Vipi tena? Ha? Maisha boda boda haya. Ha? Hey, vipi? Mimi katoka na boda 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 iko sawa. Vipi tena? Ai, ikabidi nipele. Hey. Ai. Vipi tena hii? Vipi tena? Vipi tena? Hey. Maisha boda boda haya ngumu. Hey. Hey, sasa nini bana hii pikipiki? Na ilikuwa tu sawa, mimi kabeba mwenye alikuwa ananiambia ati mchungaji. Sasa nini bana nayo? Mimi kapeleka garage hii dude. Maisha boda boda haya ngumu.
Oh.
Maisha boda boda napeleka pale kwa mhudumu anihudumie. Ha? Maisha boda boda haya. Maisha boda boda haya kali. Ha? Vipi vipi?
Ah, poa poa bro. Vipi?
Vipi hii pikipiki yangu nimetoka nayo tu ilikuwa sawa, nikabeba mhudumu, sijui ni nini imekuwa mbaya nayo.
Eh.
Sijui shida iko wapi. Unaweza niangalia? Hmm?
Ah, imeharibika nini? Umejaribu kuwakisha mara kadhaa?
Nimejaribu kuhakikisha iwaki, sijui shida iko wapi.
Ah, bro, iko girachi hapa imetokana na mwaga oili hapa.
Ha?
Unaona plug hapa imechapa. Sprocket imechomeka bro.
Bro?
Sprocket imechapa hapa. Clutch ndio hii inamwaga oil, unaona fiti.
Ah.
Ah, hata hiyo ile bro inamwaga oil ndio. Eh?
Imeharibika sana. Hmm?
Ah, hii itaenda kweli?
Nimejaribu kuigurumisha igurumi, sijui shida iko wapi.
Ah, hii waki bro, hii. Sasa bro, hii pikipiki friend, nimeangalia kila kitu, inchi nimeangalia clutch, nimeangalia accelerator, inchi nimenoka.
Aha. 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 Imenoka.
So,
Mhm.
unaendesha pikipiki haina oil.
Ah.
Nimefungua kila kitu, umeona wewe mwenyewe.
Aha. Ah.
Hii lazima ninunue injini mpya karibu 25,000.
25.
Eh, ndio ifufuke sasa, uweke injini nyingine mpya ndio pikipiki iende safari.
Aha. Ah.
Yeah.
We. Sasa tutafanyaje juu mimi hiyo hela sina.
Ah, mimi sasa utanipa ile ya yangu ya service ndio tuachane.
Ah. Basi waje nije siku nyingine ndo tuongee naye bei.
Ah, oh, no, hii ni kasi bro, hii ni kasi. Nataka pesa, nataka pesa.
Pesa yenyewe niko nayo hata iwezi tosha.
Ah, nataka do man. Eh, ni nini bana, nipe pesa bana.
Pesa yenyewe niko nayo hata itoshi.
Ah, man, sitaki. Nataka 1,500 ya kufungua nchini.
Pesa yenyewe niko nayo hata sijui hata
Acha kuchezea kasi yangu bro, acha kuchezea kasi yangu.
hii ndio pesa niko nayo, hii ndio pesa niko, hata sijui ni ngapi.
Ah, hapana. Hata hii ni shilingi 500 itoshi. Wewe huwezi enda na pikipiki, lazima ukuje na 1,000 ingine ndio uchukue pikipiki.
Basi sasa pikipiki si nayo tena.
Ah, hapana, uende na pikipiki lazima unipe pesa ya kasi bana.
Basi wache nije siku nyingine basi. Sasa na pikipiki nafaa niende nayo.
Ah, hapana, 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 enda ukuje na pesa nikupe.
Vipi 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 tena? Hello? Yes. Accident? Nemakwa?
Pastor! Pastor! Pastor!
Tulia. Na.
Pastor!
Jamani, kuna nini?
Nitie pastor, pastor ameingia hapo amevaa jacket ya blue hii. Hata sijui ya blue na amevaa miwani. Nitie pastor tafadhali.
Uko sawa lakini?
Siko sawa maisha yangu kwa huyo pastor. Siko sawa tafadhali nitie huyo pastor tafadhali.
Haya, kidogo basi, subiri ni.
Ah, wewe tena?
Pastor ni mimi tena pastor.
Ah, inuka, inuka basi, inuka, inuka. Inuka.
Pastor siko sawa pastor.
Tulia, tulia, tulia. Tulia baba. Ah, tulia. Tulia kabisa. Haya, kuna nini?
Pastor, tangu tuachane na wewe pastor. Hapa. Hela yangu unanipa unipi? Hela yangu unanipa unipi? Hela yangu unanipa unipi? Ha? Vipi? Leta hizi hela. Aha. Unajua tutakupasua utajua sisi ni Gen Z, sisi hapana mchezo. Pastor, najua nimekosea. Tena nikumekosea Mungu wako pastor. Ila pastor nimekuja naomba msamaha pastor. Ila pastor hela yako ndio hii pastor.
Ah, tulia, tulia. Mimi nilikusamea. Maandiko yanasema tusameane 7 mara 70. Na mimi tulivyoachana tu nilikuwa nishakusamea. Lakini sasa wewe maisha yako ni ya muhimu sana mbele za Mungu. Wewe ndio Mungu anahitaji sasa umpe maisha yako. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9, kwa roho yako utaamini na kwa kinywa chako utakiri. Je, uko tayari kumpokea Yesu Kristo?
Niko tayari juu naamini Yesu, niko tayari.
Uko tayari kumpatia Yesu maisha yako?
Nipo tayari pastor, nipo tayari.
Sasa tuamini pamoja, tuombe pamoja. Rudia nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, natubu dhambi, makosa na machukizo.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, natubu dhambi na makosa na machukizo.
Kuanzia saa hii nimekupa maisha yangu, unitawale.
Kuanzia saa hii nimekupa maisha yangu, unitawale.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Asante.
Karibu katika ufalme. Karibu sana.
Asante pastor.
Oh, karibu sana baba.
Asante.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Karibu sana. Wewe sasa njoo tuzungumze katika tuingie ndani baba.
The word goes forth, a power so divine, anointing flows, a sacred holy sign.
Karibu sana. Yes.
But down the street, a scene we can't ignore. Pastor Hassan's cornered right outside the door. This Jamaa wa Boda, with a stubborn heart and face, seems to have our pastor in a difficult space. Touch not my anointing, usiguse mafuta yangu. This holy fire burning since the very day it sprang through. He's called, he's chosen, set apart by grace. Leave him be, old biker, find another place. Mchungaji Hassan, a man of peace and prayer, now facing pressure, a heavy cross to bear. Huyu dereva, with demands loud and clear, seems to think our pastor has some hidden wealth right here. But he doesn't understand the spirit deep inside, a power far greater than any earthly tide. Touch not my anointing, usiguse mafuta yangu.